Bismillahi rrahmani rrahim. Ahlan bikum wa marhaban. Allahumma ya muallima Daudi allimni wa ya mufahima Suleiman fahimni. Amin ya Rabbi. Ndugu Waislam, tukiwa katika barnamiji Fahamu Dini Yako na kubainisha ara alfuqaha, rai za wanavyoni, na maana kubainisha ni kuziweka wazi. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambia katika Qur'anul Karim, wa idh akhadha Allahu mithaqa alladhina utul kitab latubayyinunnahu linnasi wala taktumunahu. Mwenyezi Mungu atuambia, kumbuka wakati alipochukua ahdi kwa wale ambao kwamba waliopewa kitabu, latubayyinunnahu linnasi, mutabainisha kwa watu, wala taktumunahu, wala mutoficha. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi iliyo sahihi atuambia, man alima ilman fakatamahu aljamahu Allahu bilijami min nari yauma alqiyama, yule mwenye kujua elimu alafu akaificha kwa ajili ya maslahi yake na kwa malengo yake, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yauma alqiyama aljamahu bilijami min nari, atamfunga na lijamu za moto kesho yauma alqiyama. Na kubainisha ni wadhifa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu atuambia, waanzalna ilaika dhikra litubayyina linnasi ma nuzila ilaihim wala'allahum yatafakkarun. Mwenyezi Mungu amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, waanzalna ilaika dhikra, na tukateremsha kwako wewe utajo, litubayyina linnasi, ili upate kubainisha kwa watu kwa yale ambao kwamba Mwenyezi Mungu amewateremshia wao, wala'allahum yatafakkarun, na wao wapate kufikiria. Ndugu Waislam, mada ya leo ni hukumu ya kupaka rangi nywele kwa mwanamke wa Kiislamu na mwanamume. Yaani nywele zako zimetokwa na mvi, sasa ukataka kupaka rangi, iwe ni nyeusi, iwe ni rangi nyingine yoyote. Je, ni halali ama ni haramu? Tusikize rai za wanavyuoni wetu ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala warehemu kwa ile ikhlasi waliokuwa nayo katika ijtihadi zao na ile hofu waliokuwa nao katika ijtihadi zao. Imamu Shafi'i rahimahullah alikuwa na mwanafunzi wake aitwa Ismail ibn Yahya al-Muzani alokufa mwaka 264 Hijria. Huyu al-Muzani alikuwa akimpenda sana Imamu Shafi'i ambaye ni shekhe lake. Ilikuwa kila anachokisema Imamu Shafi'i yeye anamuiga, kila analolifanya Imamu Shafi'i yeye anamuiga. Habari zikamfikia Imamu Shafi'i, na ambalo jambo kama hili ulimwengu wetu wa sasa, shekhe lako anapokuona kwamba wafuata maneno yake na wamuiga maneno yake, walifurahia. Lakini angalia Imamu Shafi'i ambao watu walikuwa na ikhlas, mashekhe walikuwa na ikhlas, amuita Almuzania, amwambia ya Aba Ibrahim, alikuwa akiitwa Aba Ibrahim, amwambia ya Aba Ibrahim, la tuqalliduni fi kulli ma aqul walakin undhur dhalika fi nafsika fa innahu dini. Amwambia ya Aba Ibrahim, la tuqalliduni fi kulli ma aqul, usinifuate mimi kila nalolisema, kila nalolifanya, wewe wanifuata mimi. Walakin undhur dhalika fi nafsik, lakini angalia hilo katika nafsi yako, fa innahu dina, hiyo ni dini. Yani dini ni kanaa, angalia kanaa yako iko wapi, sio lile semalo mimi wewe wanifuata, la, sio hivyo. Ndugu Waislam, tuangalie masala ya kupaka rangi nywele. Rai ya kwanza ni rai ambayo ni kauli ya Imam Malik. Imam Malik rahimahullah, yeye asema yustahabu lilmuslim walmuslima, imependekezwa kwa Muislamu wa kiume na Muislamu wa kike an yughayyira sha'rahu bi aswad au bi ghairi aswad. Asema Imam Malik kwamba imependekezwa kwa Muislamu wa kiume na Muislamu wa kike wakati anapotokwa na mvi kupaka rangi nyeusi ama rangi yoyote nyingineyo. Na mwanafunzi wake Abu Yusuf naye asema yubahu wala yustahabu, yani yafaa lakini sio kwamba imependekezwa. Tuangalie dalili zao ambazo kwamba wanazosema kwamba imependekezwa na huyo anayesema kwamba yafaa. Dalili yao Ni ile aya iliyoko katika Qur'an. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, ya bani Adam khudhu zinatakum inda kulli masjidin. Wao wasema kwamba aya kama hii ni ya bani Adam, Mwenyezi Mungu anawazungumzia wanadamu ambao ni wanaume na wanawake. Khudhu zinatakum, chukueni mapambo yenu, yani vaeni mapambo yenu, inda kulli masjidin, katika kila msikiti ama mnapokwenda msikitini. Wao wasema aya kama hii imefungua milango ya tazyini ya mtu kujipamba, Muislamu kujipamba. Kwa hivyo hii ni moja katika dalili yao. Na dalili nyingine ni ile hadithi iliyopokewa na Daraqutni na Tabarani bisanadin fihi dha'f, sanadi yake iko na udhaifu. An Aisha radhiyallahu anha qalat, hadithi iliyopokewa na Aisha asema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, ghayiru shib, badilisheni hizo mvi zenu, wa inna ahsana ma ghayyartum bihi la hadha sawadi, na hakika rangi mzuri ya kubadilisha hizo nywele zenu ambazo zina mvi ni hii rangi nyeusi. Dalili ya pili ni dalili hadithi iliyopokewa na Ibn Majah bisanadin hasan, kwa sanad ambapo kwamba ni hasan, asema an Suhaib ibn al-Khair qal qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ikhtadibu wa inna ahsana ma ikhtadabtum bihi la hadha as-sawad, jipakeni rangi hizo nywele zenu, wa inna ahsana ma ikhtadabtum bihi, na hakika rangi mzuri ambayo kwamba ni ya kupaka kwenye nywele, la hadha sawadi, ni hii rangi nyeusi. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam aendelea katika hadithi kama hii asema, innahu arghabu linisaikum fikum wa ahyabu liaduwikum lakum, hiyo rangi nyeusi mnaoipaka ni raghba, yani inawatia raghba wake zenu, ni wenye kuipenda rangi kama hiyo wake zenu ikiwa mmetokwa na mvi. Wa ahyabu liaduwikum lakum, na kisha ni ambao kwamba inawatia hofu maadui, yani unapokuwa na rangi, mko katika vita na nyote nywele zenu ni nyeupe, wale maadui watakuwa wana nguvu kwa sababu wajua nyinyi mshafikia uzeeni. Lakini mnapozipaka rangi nyeusi nywele zenu wataingiwa na hofu kwa ajili ya hiyo. Na dalili nyingine ni dalili ile hadithi katika Sunan Abi Daud, hadithi iliyo katika Sunan Abi Daud, hadithi yenyewe yasema kwamba an Abdullah ibn Umar aliulizwa, hal khadaba Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, je, alipaka rangi Mtume rehma na amani zimshikie? Abdullah ibn Umar akasema naam, ndiyo, khadaba Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bisufra, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipaka rangi ya manjano ambao ni hina. Kwa hivyo hii ni rai ya kwanza. Wao wanasema kwamba mwanamke wa Kiislamu na mwanamume wa Kiislamu wanafaa kupaka rangi nywele zao wakati zinapokuwa zimetokwa na mvi. Rai ya pili ni rai ya Anas bin Malik ambaye ni sahaba katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye asema yahrumu, ni haramu kwa mtu ambaye kwamba liman shaba sha'rahu, kwa yule ambaye kwamba nywele zake zimetokwa na mvi, an yughayyirahu, kuzibadilisha. Asema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ulipokuwa kijana alikuwa amekujalia uko na nywele nyeusi, sasa ushazeeka, ni wakati wake kutokwa na nywele nyeupe. Kwa hivyo ni uridhike na ile kadhaa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wengine wale ambao kwamba wameharamisha, wao wasema wa hadha naw'u min taghyiri khalqillahi, na hii ni moja katika sampuli ya kubadilisha umbo la Mwenyezi Mungu ambalo kwamba alilokuumba. Na mmoja katika wanavyuoni ambaye kwamba aitwa Ibn Rushdi kwenye kitabu chake Bidayatul Mujtahid asema kwamba wadhahaba ilayhi taifatu min ahli alilmi, na baadhi ya kundi la wanavyuoni limewapelekea wao kusema kwamba ni haramu, lakini hakuwataja ni kina nani, lakini asema kundi la wanavyuoni nao pia lenye kusema kwamba ni haramu. Na hadithi iliyo kwenye Bukhari na Muslim, hadithi yenyewe ambayo kwamba ni ya Bukhari na Muslim iliyopokewa na mmoja katika maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ni Anas bin Malik. Anas bin Malik asema aliulizwa na maswahaba kwamba hal sabagha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Je, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kupaka ndevu zake ama nyele zake rangi? Alipoulizwa swali kama hilo, Anas bin Malik akasema ma balagha Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam alayhi alkhidab, asema kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam hakufikilia hicho kiwango cha yeye kuwa kwamba awe mwenye kupaka rangi ya kwenye nyele. Kwa hivyo asema kwamba Mtume yani hakuwahi, yani alikuwa hana nyele ambazo kwamba zamfanya yeye kwamba awe mwenye kupaka ile rangi kwenye nyele zake. Na hadithi nyingine ni hadithi ya Muslim ambayo ilopokewa na Jabir ibn Samra. Jabir ibn Samra huyu asema alipoulizwa, hal khadaba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, je, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kupaka nyele zake rangi? Sahaba kama huyu akasema, kana idha dahan lam tadhhar alayhi alamati shib, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitia mafuta nyele zake hazidhihiriki zile alama ama athari za nyele zile ambazo kwamba zina mvi, hazidhihiriki akipaka mafuta. Wa idha lam yadhan, na ikiwa hakupaka mafuta hudhihirika, lakini shuairati kunna baydhaa, nyele ndogo ambazo kwamba kunna baydhaa zilizokuwa ni mvi. Yani kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam yamaanisha kwamba hakupaka mafuta, hakupaka rangi kulingana na hii hadithi. Alikuwa akipaka mafuta hazidhihiriki zile nyele zake za mvi, na asipopaka mafuta hudhihirika, lakini ni nyele ambayo kwamba ni kidogo. Kwa hivyo hii ndiyo rai ya pili, na rai ya tatu ni rai ambayo kwamba imetolewa na wanavyuoni, na wanavyuoni wenyewe ni Jamhurul Fuqaha. Jamhurul Fuqaha wao wasema kwamba wametofautisha rangi nyeusi na rangi nyinginezo. Rangi nyeusi, Jamhurul Fuqaha wengi wao wamesema kwamba ni haramu Muislamu wa kiume wa kike kupaka rangi nyele zake ambao ni rangi nyeusi, lakini rangi ambayo kwamba sio nyeusi jaizu wa mashruu, yani rangi ambayo kwamba sio nyeusi jaizu ni inafaa, wa mashruu na ni sheria hii. Yani lau utakuwa na mvi ukapaka rangi nyingineyo isiyokuwa nyeusi, Jamhurul Fuqaha wao wasema yafaa na ni sawa. Lakini rangi nyeusi wengi wao wamesema kwamba ni haramu kupaka, na baadhi yao kidogo wamesema kwamba ni makruh. Tuangalie dalili yao au walosema ni haramu ambao ni Jamhurul Fuqaha, ni hadithi iliyoko kwenye Sahihi Muslim ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wa fathi Makka, wameingia Makka pamoja na kina Saidina Abu Bakar, akaja babake Abu Kuhafa kusilimu mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipokuja mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama inavyotuambia hadithi, fawajada sha'rahu kathughama, akamkuta nyele zake huyu Abu Kuhafa kathughama, kama mfano wa mrundu wa pamba, yani nyele zake zote zilikuwa nyeupe na ndevu zake zote zilikuwa nyeupe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia maswahaba, mchukueni mumpeleke kwa baadhi ya wanawake ili abadilishwe hiyo rangi zake, rangi ya nyele zake na ndevu zake. Kisha mwisho wa hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam awaambia, wajanibuhu sawad, na mumwepusheni na rangi nyeusi, yani mpakeni rangi yoyote isipokuwa nyeusi. Kwa hivyo hawa jamhurul fuqaha, kwa kuwa Mtume amesema wajanibuhu sawadi, wao wametukua dhahiri hichi kilma, maadamu Mtume amesema wajanibuhu sawadi, na mwepusheni na hii rangi nyeusi, basi wao wakasema kwamba ni haramu hii rangi nyeusi. Lakini baadhi yao wamesema kwamba hii wajanibuhu sawad laisa ala sabili tahrimi, sio katika njia ya kuharamisha. Kwa hivyo ndugu Waislamu, hizi ndio rai za wanavyuoni wetu, ambao kwamba rai ya kwanza yasema kwamba yafaa ni rai ya Imam Malik, na rai ya pili ya Anas bin Malik, pamoja na wale wanavyuoni wote ambao kwamba wameharamisha, wao wamemnasibisha Imam Malik Katika rai hii. Na rai ya tatu ni rai ya Jamhurul Fuqaha, wao wasema kwamba hili jambo la kupaka rangi wamegawanya vipande viwili. Kipande cha kwanza ni kwamba rangi nyeusi ni haram na rangi nyinginezo wafaa kupaka. Na ndugu Waislamu, mimi kazi yangu ni kunukuu maneno ya wanavyuoni, na wewe ndugu Muislamu ni haki yako kuangalia ile rai ambayo kwamba imekunasibu na ile rai ambayo kwamba wewe umeona imenasibiana na wewe. Kwa hivyo ndugu Waislamu, wallahu wa rasuluhu a'lam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.